Lakini Yesu akamwambia maneno haya yanayowakwaza ninyi ni roho. Kwa hiyo lipokeeni kwa jinsi ya roho, kama mbegu ya mwanaume kwa mwanamke. Kwa hiyo automatically mbegu ya mwanaume kwa mwanamke itazaa tu mtoto. Kwa hiyo kule ndani hakuna purukushani ya nje inayosababisha mtoto akue. Yaani ni ndani tu kule. Kule ndani mtoto atakuwa tu, wewe kula chakula, usiwe na mawazo, mtoto huku. Najaribu kueleza. Kwa hiyo agano hili linasema hivi, hawatafundishana. Sasa kufundishana maana yake hawatatumia torati ya Musa ili wajue Mungu. Maana Mungu si ile torati wala si yale maandiko. Mungu ni yule Roho. Ndio maana wakina Petro wakati hawana Roho hawakuandika chochote. Ilibidi Roho aje ndio wakafunuliwa wakaandika sasa baada ya kumpokea Roho. Kwa hiyo kilichotangulia ni ile Roho. Sasa Roho si maandiko. Unaiona hiyo mtumishi? Kwa hiyo anaposema kila mwendeaye Mungu, haya ni mahubiri ya mtu aliyekimbia. Sasa anaambiwa njoo. Sasa anaposema njoo, hamaanishi uje kwa mwili, muendee kwa roho. Sasa ili muendee kwa roho mpaka uzingatie.
Yes.
Mpaka uzingatie.
Yes.
Yule mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake, nikirudi. Sasa kurudi kule ni mpaka ndani yako paseme. Huwezi kurudi mpaka paseme ndani kule, narudi kwa Baba.
Yes.
Unazingatia mwenyewe.
Yes.
Ndipo sasa tunakuja kwenye dhana ya kwamba imani ni tumbo. Ukishazaliwa unakuwa kwenye nchi ya walioamini. Kwa hiyo ile nchi wewe unakuweko tu, unamuona, unaona uso, upate kutazama uso wa Baba. Ukiwa tena kule uone uso wa mashetani.
Yes.
Uone pepo, tok tok, pepo, chawi, chawi, chawi. Wanamwaga mchanga jamani, wanamwaga. Umewasikiaje?
Hey.
Mpaka wanamwaga jamani. Inasema hivi 11 Waebrania mstari wa 6.
Sawa.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Sawa.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao.
Okay.
Sasa hapa ulimeona hiki kichaka hiki, watu wanasema kumwendea mwendo Tengwa, mbona mwendo huku upo? Maana kuna watu ambao ni wasomaji wamepita vyuo vya Biblia. Sasa mimi Roho Mtakatifu kapaona huku.
Sawa.
Alafu alipopaona huku akanipa majibu yake. Niko hapa kwenye kuku na mti mwema.
Sawa.
Sasa hii Biblia hii unayoiona, watazamaji wangu na wasikilizaji, nataka niwaambie haya maandiko matakatifu yaliyoandikwa yaliandika kuwaonya wana wa uasi. Haya maandiko, yani fimbo ipo kwa mtoto mwenye kiburi.
Sawa.
Haya maandiko sasa, hii lugha iliyotumika hapa, kila mwendeaye lazima aamini yuko, ina maana kwamba haya ni maneno yanayopelekwa kwa watu waliokuwa wanajidhaniwa kuwa ni wa Mungu. Mungu akataka kuonyesha sasa yeye alipo. Kwa hiyo haya yanaitwa mahubiri. Haya ni mahubiri ili mtu apatikane kana kwamba ametafutwa. So nimsikize kwa makini. Lakini Mungu wanaye hawatafuti, wamezaliwa nyumbani mwake. Na hata waliotoroka ndio wale, ukishatoka nyumbani ndio anawaambia kila mwendeaye. Mwana mpotevu akazingatia, nitarudi kwa baba yangu. Sasa ule kurudi si mwili, ni kurudi kwa jinsi ya roho. Sasa roho haina karibu na mbali, ambapo wingi wa semi na mafunuo na maneno uko kwa Wakorinto. Wakorinto waligeuka. Uko kwa Wagalatia. Barua ya Paulo kwa Wagalatia ni kwa sababu Wagalatia walikuwa wameiacha kweli wakaenda pengine, ndio barua ikaandikwa. Kwa ile barua ni rejezo. Ni rejezo. Wakorinto ni barua ya rejezo. Barua wa Marko na Luka ni majibizano ya Mafarisayo na Yesu. Yesu alipokuwa akienda katika njia yake atende kazi za Mungu, wao wanampinga. Ndio zikaandikwa historia yake alivyokuwa anakutana na yale mapingamizi. Usikize kwa makini. Lakini ile neema Katika Roho Mtakatifu haijawahi kufunuliwa, ila wanafunuliwa watoto kwa jinsi ya ndani. Alafu ile hakikisho wanakuwa wamefundishwa na baba, ila ile lugha ya kutoka nje haitokagi. Maana kanuni ni katika agano hili ni hivi, na wote watakuwa wamefundishwa na Bwana. Kwa hiyo fundisho la kwenye karatasi linakuwa andiko, linakuwa expired kila linapotaka kutumika. Sasa unaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, hamaanishi lile lililoandikwa kwa wino wa mwanadamu. Anamaanisha kwa jinsi ya roho, maana maandiko haya yatabaki, lakini neno la Mungu litaondoka. Sasa kwa hiyo kwenye Biblia hii kuna andiko na kuna neno. Sasa neno huwa haliandikwi, huwezi kulisoma hivi neno hapa. Neno ni roho. Ndio maana Yesu akaongea kuhusu mtu asiyekula mwili wangu na damu yangu hawezi kurithi uzima wa milele. Wakakwazwa na neno. Lile neno lilikuwa roho, likaandikwa. Lilipoandikwa likawa scripture. Sasa lilipokuwa scriptures likawakwaza kwa sababu limekuwa andiko. Lakini Yesu akamwambia maneno haya yanayowakwaza ninyi ni roho. Kwa hiyo lipokeeni kwa jinsi ya roho kama mbegu ya mwanaume kwa mwanamke. Kwa hiyo automatically mbegu ya mwanaume kwa mwanamke itazaa tu mtoto. Kwa hiyo kule ndani hakuna purukushani ya nje inayosababisha mtoto akue. Yaani ni ndani tu kule. Kule ndani mtoto atakuwa tu, wewe kula chakula, usiwe na mawazo, mtoto huku. Najaribu kueleza. Kwa hiyo agano hili linasema hivi, hawatafundishana. Sasa kufundishana maana yake hawatatumia torati ya Musa ili wajue Mungu. Maana Mungu si ile torati wala si yale maandiko. Mungu ni yule Roho. Ndio maana wakina Petro wakati hawana Roho hawakuandika chochote. Ilibidi Roho aje ndio wakafunuliwa wakaandika sasa baada ya kumpokea Roho. Kwa hiyo kilichotangulia ni ile Roho. Sasa Roho si maandiko, ila Roho ni pumzi. Sasa neno la Mungu likija kuwa adimu siku zinazokuja, maandiko haya yatabaki, lakini pumzi ya uhai itakuwa haipo. Sasa ndio maana utaona wingi wa maneno katika Malaki sura ya 3. Maandiko yanasema hivi, ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao na vitabu vikaandikwa. Lakini wale wasiomcha Bwana wakasema, mbona wasiomcha Mungu ndio wajengwao? Wale wanalalamika, wale wanashika sheria sasa wakaanza kulalamika kwenye ile Malaki sura ya 3. Ngoja nisome kidogo. Ninajua nakuwa na spidi kwa sababu ni kama vile watu wananiuzi na ninasikia kabisa wanasema, mimi nawasikia kwa jinsi ya roho, mapepo yanaongea, ninayakataa sasa. Angalia, kulikuwa na maneno magumu yalianzia Malaki sura ya 3 mstari wa 8 kuhusu zaka, yakatembea mpaka 13. 13 Malaki 3:13 nasema hivi, Malaki 3:13, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno kwa juu yako kwa namna gani? Ukweli ni kwamba walikuwa hawajaongea chochote, lakini Mungu aliwaona katika mioyo yao wanaongea, wanalalamika, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Sasa angalia, huyu ni nabii Malaki anawaambia wazee wa Kiisraeli na makuhani, anawaambia waliokengeuka. Yaani angalia haya maneno mmesema ninyi. Kwa hiyo Mungu akaja kujibu wanachokisema moyoni, ndio ikawa Biblia, ambapo kwa sababu Abili hana ukurasa hata mbili Abili, ila Kaini amebeba sehemu kubwa. Abili alipotoa sadaka akawindiwa mtego wa kuuawa, akafa. Habari zake za kufa basi aseme tena, Abili akaenda akaoa, Abili akazaa watoto, akamzaa haipo. Mwenye haki hana historia nyingi ndefu, ila muovu ndio ana historia. Ndio maana Kaini akawekewa historia na habari zake zikaandikwa. Sasa Uasi wa watu wa Mungu ndio umepelekea maandiko yawepo. Ndio maana nikasema hivi, uzinzi wa Wakorinto ndio barua ya Paulo kwa Wakorinto, na uchawi wa Wagalatia walivyologwa ndio barua ya Paulo kwa Wagalatia, na Onesimo, Tito, Onesimo na yule mwingine si Filemoni. Na barua kwa Filemoni ni kwa sababu Filemoni alikuwa hataki kusamehe madeni, alikuwa anadai, alikuwa hajui kutoa, anajua kukopesha. Anakopesha kama vile leo kuna watu walitoa sadaka huko sehemu za Mwanza nyumba, leo wanadai, na mpaka hapa wanataka walitoa sadaka kwa Mungu na tukasema sawa basi iuzwe. Watoto wakaja wakagoma, kama ambavyo mtu mmoja Jerry Sahila alitoa sadaka ya nyumba Dodoma, Mungu akatambia nyumba msipokee, sio sadaka yangu hiyo, sadaka hiyo ni mali ya joka. Tukaikataa ile nyumba. Mwingine alitoa sadaka ya nyumba tukaipokea, lakini nikamwambia wewe huwezi kutoa sadaka ya nyumba. Nikamwambia mama siku ile, kama unakumbuka tulikuwa na wewe yule Abigail anaitwa Margaret Masanja, nikamwambia pale asubuhi, wewe huwezi kutoa nyumba wewe. Si nilimwambia? Akasema naweza. Nikatoa duara, nikasema ukiweza nachora duara. Nikaanza uumbaji wa Adam. Kama utaweza utakuwa umeanza maisha mengine mapya ambayo hakuna mwanadamu alishawahi kuyaanza. Kila aliyetii sauti ya Mungu aliingia katika kupata mara mia. Mtu akiacha baba, nyumba, mashamba, mali, fedha kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapewa. Sasa ile kanuni ya kupewa mara mia huwa haiwapati watu, kwa sababu wakitoa wanataka tena wapokee kwa mikono yako, uwapetipeti, uwape ukuu, uwape ubosi bosi. Potea, toa, potea. Mungu akakutana na wewe. Hajiri na Ishmaeli atawapa kisima cha maji jangwani, atawapeni, potea. Maana akasema Hajiri akapotea katika jangwa, Bwana akamtokea huko, akampa kisima huko, akamfanya naye kuwa mkubwa, akazaa masaidi 12 Ishmaeli huko. Kule jangwani hapakuwa na kiwanda ili Ishmaeli awe mkuu. Kule jangwani hapakuwa na miundombinu ili Ishmaeli avute umeme. Hapakuwa na facilities yoyote ili Ishmaeli achimbe mafuta. Ila kwa neno la Bwana akawa mkuu. Ndio leo nchi za Kiarabu ni Ishmaeli, lilikuwa ni jangwa. Nataka kuonyesha Mungu ndio mwanzo ndio mwisho. Sasa hao watu waliotoa sadaka hao wanazidai. Ile walipokuja huyu Abigail Masanja alipokuja kudai, tukamwambia toa, mpeni nyumba yake. Mwenyekiti akaniuliza, hivi ni kweli kabisa? Nikamwambia na hati aliyolipa mrudishie. Na wale wazee nao wako pale Lumala na wenyewe wakadai, walitoa sadaka nyumba. Tena wewe ndio walikwambiaga wewe. Tunatoa, baadaye watu hao wakaasi, wakasema mnatoa nyumba, sisi wenyewe wazee mtaishi wapi? Walipoidai mpaka leo wanataka tuwalipe milioni 30. Yani nyumba ile iliuzwa. Alafu wanataka tulipe deni. Sawa, tunalipa tu kwa sababu hata James ile tumwambia hii nyumba huwezi kutoa nyumba wewe, alikataa. Tukamwambia huwezi kutoa nyumba, akakataa. Hiyo sadaka wewe huwezi kutoa. Ni wachache wanaofanyaga hivyo. Akasema naweza. Twendeni Dodoma, nikawakabidhi. Tukaenda. Tukakuta nyoka limekaa mlangoni. Nasema mimi ndio mwenye nyumba hii. Nikamwambia mama yake nipelekee na maji ya kuoga bafuni. Yaani mtoto la kwanza ambao ndio limejengewa madhabahu. Nikasema nipelekee mama, nipelekee maji nikaoge. Mimi ni Mkuria. Mama watu akaona, akaanza kuona aibu. Sasa nakwambia kitu. Sasa leo ninasema hizi habari kwa sababu ya ule uasi wa ukaidi uliomo ndani yao. Lakini Yesu na Roho hawana maneno juu ya mcha Mungu. Hawana maneno juu ya mcha Mungu, hawana kabisa. Hawana. Ndio maana angalia hawa jamaa, angalia mstari wa 18. Sorry, wa 16. Wa 13 ni makuhani waliokengeuka, ndio wakawa na maneno magumu. Mstari wa 16 angalia, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake, na hao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi. Umeona hapo wamesema na watu walisemezana wao kwa wao, yani kwamba ikawa hapo wana wa Mungu walipojihuzulisha mbele za Bwana, shetani naye akaanzisha makanisa. Wana wa Mungu wanasemezana kwa roho, wanaabudu kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Sasa wana wa Mungu walipoenda kujisemeza, kujiuza mbele za Bwana, shetani naye akatengeneza ibada za makanisani na majengoni, akawaambia watu jihudhurisheni ili tuiharibu ibada ile ya mbinguni.
Shetani huwa haendi kuwashtaki hawa walio kwenye majengoni, hawa ni mali yake, amekwisha kuwatiisha kwenye mamlaka yake. Huwa anatafuta kwenda kwenye ibada ya wana wa Mungu waliojihudhurisha. Akifika pale anakuta hana neno nao, maana wale hawana nyumba, hawana magari, hawana mali, hawana wake moyoni mwao, hawana watoto. Kwa hiyo shetani hana kitu kwao, maana wameacha vyote. Wao ni wa Bwana, naye Bwana ni wa kwao, nao watakuwa wangu, nami nitakuwa wa kwao, nitamimina kichwa changu ndani yao. Ndivyo anavyosema hapa kwenye Malaki 3:16 na 17. Unaiona hiyo mtumishi? Kwa hiyo anaposema kila mwendeaye Mungu, haya ni mahubiri ya mtu aliyekimbia. Sasa anaambiwa njoo. Sasa anaposema njoo, hamaanishi uje kwa mwili, muendee kwa roho. Sasa ili muendee kwa roho mpaka uzingatie.
Yes.
Mpaka uzingatie. Yule mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake, nikirudi.
Yes.
Sasa kurudi kule ni mpaka ndani yako paseme. Huwezi kurudi mpaka paseme ndani kule, narudi kwa Baba.
Yes.
Unazingatia mwenyewe.
Yes.
Ndipo sasa tunakuja kwenye dhana ya kwamba imani ni tumbo. Ukishazaliwa unakuwa kwenye nchi ya walioamini. Kwa hiyo ile nchi wewe unakuweko tu, unamuona, unaona uso, upate kutazama uso wa Baba. Ukiwa tena kule uone uso wa mashetani.
Yes.
Uone pepo, tok tok, pepo, chawi chawi chawi, wanamwaga mchanga jamani, wanamwaga. Umewasikiaje mpaka wanamwaga jamani?
Hey.
Wamemwaga saa ngapi? Wameloga, umejuaje wanaloga? Waache tu, kwa sababu wewe huwajui. Wewe uko Baba, upate kutazama uso wa Baba.
Yes.
Oh, Mungu nafunga na kuomba unipe kazi. Kazi gani? Mwende mkahubiri injili duniani kote, mkawafanye wanafunzi. Kazi gani tena unafunga jamani? Yesu akisha kuweka wanafunzi 12, je, walifunga tena kuomba kazi? Tupate ajira. Mwanangu mniombee mwanangu afaulu mtihani. Yaani kweli haya mambo mmeyatoa wapi? Ninyi mlishaondoka kwa baba yenu.
Nishaondoka.
Sasa anaposema repent, maana yake rudi. Rudi.
Yes.
Repentance.
Yes.
Repetition ni tendo la kurudi.
Yes. Yes.
Ndio maana nasema kwa kurudi na kutulia mtaokolewa. Si swala la kusema maombini. Si maombini kwenye maneno. Maneno mengi yalikataliwa kwenye Mathayo 6. Yalikataliwa. Salini hivi baba yetu. Sasa baba yetu mpaka uwe na baba yako. Je, ni baba? Yaani kuku ndiye anayejitaabisha vifaranga vyake avilindeje? Sio kifaranga kijisumbue.
Yes. Na ndivyo ilivyo.
Haya mambo ya ajabu.
Ndivyo ilivyo tangu enzi na enzi.
Mambo ya ajabu.
Ndivyo ilivyo, na hakuna atakayegeuza hili. Hakuna atakayegeuza.
Yesu.
Hakuna atakayeigeuza.
Yesu.
Sababu haiwezekani, yani mnakufuru. Unajua ni bora Sodoma waliangamizwa, yani nyinyi mmeachwa tu, mtakuwa mnakufa pole pole. Mmeachwa tu mtakufa pole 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 pole. Yaani Mungu anawaangalia mara corona, mara magonjwa, mara mawe yanaanguka kutoka mbinguni, mara mnauana nyinyi, mnatekana nyara, mnaenda kuona mapolini huko. Lakini Sodoma waliuawa tu kwa moto shwa ikaisha.
Na nataka kuambia njaa ya miaka 3 iko mbele yao. Bado kuna uchaguzi, damu itamwagika. Niliwaambia Tanzania damu itamwagika msipotubu na kurudi, kwa sababu kutubu ni kurudi. Damu inakwenda kumwagika kwa mara ya kwanza. Tanzania inakwenda kumwaga damu. Mtashangaa machafuko yatakayotokea. Kwa nini? Mmegoma. Mmegoma kumgeukia Bwana. Mmekataa kabisa. Hebu geukeni basi kwa ibada hii ya usiku wa leo. Geuka sasa. Usiseme kesho.
Yes.
Kila mmoja ajitafakari tena. Karibu mtumishi, endelea, endelea baba, endelea, endelea. Haya mambo
Yaani kuna mambo ambayo mbingu inashangaa.
shangaa sana.
Umepata wapi lugha ya kuyashusha?
Oh.
Kuna mambo ambayo hata mbingu ilikuwa haina mpango wa kuyashusha usiku huu, lakini naona yameanguka bahati mbaya huku chini.
Oh, oh.
Ile limeanguka na hilo wataweza kweli, watalisikia. Kwa sababu ni mpaka wafe.
Alafu wafufuke tena upya.
Sawa.
Ndipo watakapoweza kumpokea Kristo. Sio picha ya Yesu. Maana nyinyi mmekabidhiwa sanamu ya Yesu, sio Yesu mwenyewe. Sasa wewe angalia kwa mfano, watu nitoe mfano hapa kidogo. Yesu alihubiri akasema, heri wenye upole maana watairithi nchi. Lakini Yesu haongelei habari ya ile nchi. Anaongelea wenye upole wanairithi nchi. Lakini walio wapole ndio wanaojua utamu wa ile nchi.
Thank you Lord.
Ile nchi ni tamu kiasi gani?
Thank you Lord.
Biblia haielezei utamu wa ile nchi.
Yes.
Mpaka uokoke, afu unashiriki uzuri wa ile nchi.
Yes.
Sasa anasema heri wenye rehema maana watapata rehema.
Yes.
Sasa wewe ukipata rehema uombi kazi.
Yes.
Rehema ni pumziko.
Yes.
Rehema ni burudiko.
Yes.
Rehema ni sabato.
Mm.
Rehema ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Utapata rehema.
Mm.
Unaona ni mtu ambaye alisemei, unakuta moyo umejaa mapresha nini nini, lakini ukisamehe na wewe unasikia kusamehewa, mzigo unatua.
Mm. Mm. Natua mzigo.
Sasa umebeba majumba, umebeba magari, moyo umeacha rehema, umeacha adili, umeacha rehema.
Mm. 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 Oh, yes.
Sasa roho yako inaenda wapi? Roho yako wewe inaenda wapi? Kwa nini unaweka umakini kwenye dunia na vitu vyake? Umeshindwa kujua kwamba shetani naye anapitia kwenye hivyo vitu kukunasa wewe. Kwa nini usiweke roho yako mahali pema peponi, mahali pazuri, mahali pa amani, ili roho yako iwe maana nasema kesheni, roho yako iwe inaona, roho yako iwe makini, iwe inaona.
Mm. Mm. Mm.
Mchungaji unaona huyu mshirika amekuja kunilaghai, huyu mshirika anatafuta nini?
Mm.
Mbona yuko hivi?
Mm.
Kitu ambacho kinaendelea kwenye huduma ya uamsho. Roho iko makini. Sasa kwa mfano sasa magerezani wanasema magereza ni chuo cha urekebishaji. Yaani vyuo vya magereza wanataka chuo cha urekebishaji.
Mm. Mm.
Sasa ukienda pale magereza ukaandika habari za magereza, habari za pale ni pale, akapigwa rungu, akatukanwa, akaambiwa acha wizi, akaambiwa ukimaliza kifungo basi ndio utaenda uraiani. Alafu unakuja na kitabu ulichotoka nacho magereza. Sasa ndio Biblia ilivyo. Wakapelekwa utumani, wakapigwa, wakapewa nyama, wakapigwa, bado nyama hawajaimaliza. Mara moto ukashuka kutoka mbinguni ukawaangamiza Dathani, ardhi ikaanguka, ikaja Kora, mara wakapelekwa Babeli, kando ya mito ya Babeli wakalia.
Kora na huyu
Yaani Biblia imeandika harakati za uokovu, lakini sio wokovu.
harakati zawa. Mm.
Biblia haina habari za wokovu, ila ina harakati.
Mm. Mm.
Akazaliwa Bethlehemu, akaingia kwenye sinagogi, akatahiriwa, akasulubiwa msalabani, akauzwa kwa Pilato, akapigwa mijeledi, akajeruhika, akatupwa kwenye ukingo wa kilima, akaambiwa ni msamaria na mapepo, akakataliwa na ndugu, akakataliwa na baba zake,
Mm. Akapigwa, akajeruhika, akataa kutupa kwenye kilima kirefu, akaambiwa ni Msamaria na mapepo, kakataliwa na ndugu, kakataliwa na baba zake, ndugu zake akamwambia nenda kajionyesha kabla utakuwa mfalme wa dunia, kajionyesha huko, tunataka kuwa mtu mkuu, mbona unajificha ficha huku?
akasema nenda kajinyoshe, ukajionyeshe. Unataka kuwa mtu mkuu?
Akasema saa yangu bado.
Tutapataje? Akasema saa yangu bado.
Jamani.
Akamuuliza mama yake, tuna nini mimi nawe?
Mm.
Mpaka akagombana mama yake kwa sababu ya harakati.
Mm. Mm.
Akaingia huku, akaingia huku, akaingia huku, mpaka mwisho akaja kumkamata Petro, akatoa panga akaanza kumkata mwana wa kuhani mkuu, mtumishi wa kuhani mkuu, kata masikio yakaanguka huko.
Kata sikio, harakati tu.
Mara akamwambia rudisha upanga wako harani, akamwambia rudisha kijiko, maana hata muda wa kula hamna, ni mapanga tu ndio yalikuwa mikononi mwao. Wewe unashika Biblia, walikuwa wanashika mapanga.
Na akasema kuonyesha kwamba maneno mengi ilikuwa ni harakati, sio zile habari za wokovu. Maana habari za wokovu alisema hivi hawatafundishana.
Hawata
Na akasema sikumtoa roho kwa kipimo, nimewapeni full full full, mjae tu. Alafu akasema hata sasa nikiwaambia huku nje hamtastahimili, nayo mengi ya kuambia, hayo mengi ndio ya wokovu.
mjae roho. Hamtastahimili. Ninayo mengi ya kuambia.
Sasa siwezi kuwaambia sasa, atakapokuja huyo roho atawatia ninyi,
Kwenye kweli yote.
atawatia mtakamo.
Hata mtakamo, mtakuwemo, mtakuwa humo.
Aya, mtakuwemo ndani ya kweli.
Kwa ile damu ilipomwagika ikatununua sisi kwa damu yake, ikatupeleka wapi?
Mm. Mm. Sawa sawa
Pale damu ilipotupeleka, Biblia haikuandika.
sawa.
Biblia imeandika hivi, Akatununua kwa damu yake. Lakini alipotupeleka Biblia haikuandika. Kwa sababu hii Biblia imeandika habari za duniani. Ndio maana Yesu alipopaa Biblia haikuona amepaa.
Ikaishia hapo hapo.
Ikaishia akapaa.
Akasema atarudi jinsi hiyo hiyo.
Atarudi jinsi hiyo.
Lakini pia akamwambia Nicodemus, ikiwa nimewaambia habari za duniani, mtasadiki wapi niwaambie habari za mbinguni?
Za mbinguni.
Kwa za mbinguni hazijawahi kufunuliwa. Sawa.
Sasa ukitaka kuamini angalia. Biblia ilivyoona Yesu amepaa, ikasema basi wakarudi nyumbani. Wakaenda kujifungia. Lakini haisemi Yesu alipofika mbinguni akapokelewa na malaika, akapongezwa, akachinjiwa ng'ombe, akala, Akaenjoy.
Haisemi. Ikaishia hapo.
Haijui kilichoenda kutokea mbinguni. Biblia ikashangaa tu Yesu anatokezea ndani. Kama kumbe yuko ndani yetu, basi mpokeeni. Sasa Biblia iliyo kwenye harakati wewe ndo unaitumia kwenye wokovu. Wakati wewe huna harakati yoyote.
Yoyote.
Sasa turudi basi kwa Nyerere.
Kwa sababu harakati ni hizi, kabla hujaenda kwa Nyerere.
Sawa.
Wewe weka maki hapo. Turudi kwa Nyerere, hiyo ni point.
Sawa.
Tutaanzia hapo. Harakati ni hizi. Danieli akamwambia Arioko, hebu amri ya mfalme ambayo imekuwa kali sana, tupe muda. Hizo ni harakati. So unaona?
Sawa, ni harakati.
Tupe muda.
Okay.
Wakaenda kumtafuta Bwana uso wake.
Habari ya vita imekuja.
Habari ya vita imekuja, tunataka kuuawa.
Sawa.
Unaona hizo harakati?
Okay.
Wana wa Israeli kupelekwa utumwani ni harakati. Wamemwasi Bwana, wakapelekwa utumwani. Nilikuwa nataka kuijaza hiyo. Yaani niijaze hivi. Musa akazaliwa. Akatafuta kuuawa.
Akaenda kutupwa juu ya safina.
Juu ya safina.
Yaani hakuna muda wa kwenda hotelini.
Ah.
Kwa sababu ni harakati.
Ni harakati.
Kwa sababu angalia hata andika ilipoanzia Mungu hapo mbingu leo ilikuwa ukiwa tena utupu. Yaani ni harakati. Hakuna bahari ya kioo hapo mwanzoni. Alafu mwanadamu akaumbwa naye akaasi. Yaani kesho yake tu akaasi, basi wakasamehewa. Mjukuu wake Nuhu naye wakaenda utumwani, wakatokea manefi.
Hata kwenye hata ile Mwanzo 6 yenyewe pia imesema wana wa Mungu wakatamani binti za Adamu, lakini haionyeshi kwamba kabla hawajawatamani walikuwa wanafanya kazi gani. Yaani kwamba wana wa Mungu wakawatamani binti za wanadamu, wakajitwalia wake waliowataka wao. Mungu akagairi kwa kumfanya mwanadamu, lakini haionyeshi kabla hawajaanza kuwatamani wana wa Mungu walikuwa wanafanya kazi gani.
Walikuwa wanafanya shughuli gani?
Ili mema ya wokovu wao yaandikwe.
Yaandikwe.
Walisubiriwa tu
waasi. Yaani mwandishi huyu alikuwa kama mwandishi wa udaku.
Sawa.
Anasubiri, hey, kuna nini tena huko? Yaani mema yaandikwe. Yanaandikwa mabaya. Ndio maana wakarukia Kaini akamuua Abeli. Yaani kwanza waliandika basi Kaini alikuwa mkulima, Abeli mfugaji. Huyo akaleta mazao. Lakini lengo lao ilikuwa sio kuongeza ile sadaka. Ni kuongelea kuna kitu wanakifuata huko. Kwamba akamwambia twende uwandani ili amuue. Sasa tukio lilianzia kwenye sadaka. Kwa hiyo mwandishi hakutaka kuongelea habari za sadaka.
Alikuwa amesha kwamba aliua.
Anataka kuongelea mauaji.
Mauaji. Ila kwa sababu nini kisababisha mauaji? Ikabidi ni sadaka. Basi na tuiandikepo. Na ni mistari mitatu tu.
Ndio maana gari kupata ajali wanaandika abiria walikuwa wanaenda wapi, kufanya nini.
Sadaka.
Lakini nyie andikeni tu amekufa basi, kwa nini mpaka mtu ametoka wapi? Ili kifo iwe content lazima iwe na introduction.
Sawa.
Lakini asipokufa hawaandiki kwamba abiria alikuwa anatoka Mwanza anaenda amefika salama.
Sawa. Sawa.
Hilo gazeti halitauzwa.
Aliandikwi. Sasa nenda pale kwa Nyerere sasa. Nipate maji kidogo. Wakati wewe endelea, tunakunywa maji.
Sasa wewe angalia habari za Nyerere. Nyerere amepambana kuikomboa sana nchi hii. Sasa angalia vitabu vya Nyerere vilivyoandikwa. Alafu angalia vitabu walivyoandika baada ya uhuru. Yaani angalia vitabu vilivyoandikwa baada ya uhuru. Na angalia vitabu vilivyoandikwa kabla ya uhuru. Yaani utagundua kwamba vile vitabu vilivyoandikwa baada ya uhuru vinaongelea kwa mfano kitabu cha Mkapa kinaitwa My Life My Purpose. Anaongelea maisha. Lakini nenda kwenye vitabu vilivyoandikwa wakati wa harakati za mapinduzi, harakati za kupigania uhuru, harakati za masuala ya nationalism, Utagundua kwamba ni vitabu vinavyoongelea habari za Mau Mau. Mau Mau. Watu wakaingia msituni kule Kenya kwenda kupigania uhuru. Utakuta zimeandikwa habari za Kinjikitile Ngwale, watu ambao walikuwa wanapigania maji, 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 risasi inakuwa maji. Unaona? Yaani ni vitabu vinavyoongelea habari ya vita, mapambano. Ni vitabu vinavyoongelea harakati za mapambano, yani ndio maana wanaitwa wanaharakati. Lakini uhuru ukishapatikana na nchi za Kiafrika zikawa huru, vitabu haviandikwi tena hivyo vya mapambano, vita nini nini, haviandikwi tena vitabu vya namna hiyo. Vinaandikwa tu vitabu sifa saba za mke mwema. Wanaandika kitabu sifa saba za mke mwema kwa sababu vita imeisha, kwa hiyo anzeni kuoa. Sasa wewe, Biblia imeandikwa katika harakati za kupigania uhuru wa watu wa Mungu. Ndio maana unaona safari za jangwani siku miaka 40. Maana yake zikaandikwa habari za jangwani tu, walivyokunywa maji ya shida, walivyookota mana jangwani, jinsi nyoka wa sumu walivyong'atwa. Habari zinaandikwa. Huku utakuta habari za waamuzi, jinsi walivyopambana na watu wa Kanani, yale mataifa saba ya Kanani, wakapigana wakapigana ikaisha. Huku unaona Daudi anaenda Babeli. Wakaenda Babeli, sema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Hilo likapita. Lakini pia ukiendelea huku chini, Yesu anakuja kwenye Yohana anazaliwa, naye anaenda nyikani, haendi mjini wala haendi wapi, anaenda nyikani. Yesu naye anazaliwa, anaenda jangwani, akimaanisha harakati, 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 harakati. Imeisha hiyo, Yesu akapaa, wakabaki wanafunzi wake. Nao ni harakati tu mwanzo mwisho mpaka Ufunuo. Kitabu cha mwisho kimeandikwa na mtu akiwa kisiwani. Sio kwamba ameenda kuvua samaki. Yaani ameenda kisiwani kwa sababu ya mateso ya Rumi, ya Roman Empire, Rumi yamempeleka kisiwani huko wakateseke, ndo akaonyeshwa Ufunuo. Sasa kwa hiyo Biblia ni kitabu cha kiharakati. Ni kitabu cha kiharakati, yani ni wanaharakati waliokuwa wanatafuta. Sasa wewe sio mwanaharakati. Kama wewe sio mwanaharakati, unapoisoma Biblia unajidanganya nafsi yako. Kwa sababu gani? Kama Ibrahimu ili awapate watu wa Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Haya, Nuhu naye akishatoka kwenye safina akatoa kondoo walionona, wanyama walionona, akamtolea Mungu dhabihu ili nchi ianze upya. Unaona? Haya, ukija huku tena Daudi akajatirisha nafsi yake kwa kumuua Goliati. Harakati. Mpaka huku mwisho unaona kabisa Yohana Mbatizaji naye anajitoa nafsi yake kwenda porini kwa ajili ya Injili, akaenda nyikani. Haya, Yesu akajitoa mwili wake usulubiwe kwa ajili ya watu waokolewe. Wanafunzi wake na wenyewe waliuawa kikatili. Haya, ukija kwa Mtume Paulo akasema mambo yale yalikuwa faida kwangu naliona kuwa kama hasara, nikihesabu kuwa kama mavi. Yohana huyu wa Patmo ndo nimeshakwambia alienda Patmo. Haya, wewe una harakati gani katika maisha yako? Wewe una harakati zipi katika maisha yako? Sema harakati ulizonazo ambazo kupitia harakati hizo tunaweza tukasema na wewe sasa una harakati. Kwa nini wewe unaomba starehe? Yaani wewe unaomba starehe. Oh, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nipe mke, Mungu nipe mme, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Wakati wenzako walikuwa wanaviacha hivyo, wanaenda kwenye harakati za kuwatafuta watu wa Mungu. Mungu akisema kwamba nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu mahali palipobomoka, nisije nikaiangamiza nchi, wala sikuona mtu. Kwa hiyo alitakiwa ajitokeze mtu ili wengine wapone. Kwa akajitokeza Paulo wa Korinto, Waebrania, wa Galatia, watu wa Filipi, watu wa Efeso, watu wa Laodikia, wakaipokea Injili. Kwa nini? Kwa sababu Paulo aliyaona maisha yake si kitu. Sasa wewe unayaona maisha yako kama ndo kila kitu.
Sasa utamkomboa nani? Yohana Mbatizaji, ili Yesu aeleweke vizuri, akaenda kuishi nyikani. Wewe ukiambiwa nenda nyikani uko tayari? Kwa sababu mpaka aende nyikani maana yake nyumba yake alikuwa aishauza, vitu vyake vya ndani kishauza, mke sijui kama alimwachaga wapi. Lakini Yohana Mbatizaji alikuwa nyikani kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kwa hiyo tupate kujua kwa nini wewe mawazo yako na akili zako zote ziko kinyume kabisa na ile ambalo Mungu amelifunua kwenye Biblia. Kwa hiyo sasa labda turudi hapa. Kwa kuwa Biblia ni kitabu cha kiharakati kinachowapeleka watu kwenye uhuru, kupata uhuru wao. Uhuruni ni wapi? Tutafute uhuru uko wapi? Haya, angalia uhuru, habari zake hazikuandikwa. Uhuru habari zake hazikuandikwa, ila Mungu akimaanisha kwamba atakayefanikiwa kuingia kwenye ile nchi ataenjoy mwenyewe. Ndio maana sema hawatafundishana kila mtu na jirani yake wakisema mjue Bwana. Hawatafundishana, ila kuonyana wataonyana. Ndio maana unaona Biblia inaonya, kwa sababu Biblia imebeba makosa ya watu kwa kuyaonya na kuyakemea, ndio yamejaa kwenye Biblia. Lakini kwa habari ya ile raha, kwa habari ya ile furaha, hasa habari zake utaziandikaje? Kwa sababu hazina lugha. Ulishawahi kuona mtu aliyeota akiwa mbinguni? Ulishawahi kuona mtu aliyeota akiwa mbinguni? Ulishawahi kujua ni aina gani ya raha anayoisikia? Unafikiri ni maneno gani ambayo mtu aliyeko mbinguni anaweza akakuelezea wewe ili sasa na wewe uione ile raha anayoiona yeye? Unafikiri ni maneno gani? Unafikiri ni maneno gani anayoweza kukuelezea mtu aliyeko mbinguni ili uielewe aina ya raha anayopitia? Sasa ndio maana Biblia haijajikita sana kuandika aina ya raha ambayo mtu aliyeko mbinguni anayepitia. Hata Yesu alipotoa mfano wa Zakayo na tajiri, alisema hivi, tajiri akaenda kushimoni, kuzimu, alafu Lazaro akaenda kwenye kifua cha Ibrahim. Kwa hiyo tajiri akatamani kidole chake kichovye pale alipokuwa Ibrahim. Akatamani kidole chake kichovye pale alipokuwa Ibrahim. Lakini Biblia haisemi Ibrahim alikuwa anapata raha kubwa kiasi gani. Biblia ilikuwa haisemi kwamba Ibrahim alikuwa anapata raha kubwa kiasi gani. Kwa hiyo unatakiwa ujue na unatakiwa uelewe kwamba Biblia haijajikita sana kuandika raha anayoipata mtu anayeokolewa, ila imejikita kuandika makosa wanayoyafanya baada ya kumwacha Yesu, makosa ili ihukumu ile miungu inayowatuma wao kuyafanya yale makosa. Kupitia kuihukumu ile miungu inayofanya hayo makosa, hawa watu wamrudie kwa mioyo yao, wamrudie Mungu ili nuru ya Injili iwazukie ndani mwao. Halafu ikishawazukia, Biblia haina kazi nao tena. Biblia inatafuta wengine tena ambao nuru haijazuka. Ikikuta wanafanya mambo, Biblia inayakemea yale mambo, wanayaacha, wanamrudia Kristo kwenye mioyo yao. Biblia inaona tena walichokifanya ni vyema na ni haki. Sasa angalia, wewe unatumia maandiko yaliyokuwa yanawaonya watu makosa yao.
Kuingia rohoni. Unatumia maandiko yaliyokuwa yanawaonya watu makosa yao kutafuta baraka, wakati Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sasa akuagizayo leo leo. Sasa maagizo ya leo ni ya leo. Labda ni kuonyesha kabisa uelewe. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa hiyo anaposema ni kuagizayo leo, anamaanisha maagizo ya tarehe 7 mwezi wa 7 ndo anayokuagiza mwaka 2024. Sasa pengine unaweza ukayaacha maagizo unayoagizwa leo ukaenda kwenye kusoma maandiko ambayo yameandikwa hivi, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim. Sasa siku hiyo anamjaribu ilikuwa tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani. Sasa Ibrahim akashika maagizo aliyoagizwa siku hiyo na tarehe hiyo. Umeelewa? Baada ya kuagizwa akayashika mahubiri ya siku hiyo tarehe hiyo. Baada ya kuyashika yale mahubiri, basi akaandikwa habari zake. Sasa wewe habari zako hazijaandikwa kwa sababu gani? Maagizo ya leo uliyopewa wewe haujayashika. Kwa unatafuta upako na nguvu kwenye maandiko ya watu ambao walishika walioambiwa na Mungu. Halafu wewe ulioambiwa na Mungu uyashiki. Unaona hiyo shida? Ambapo na wewe ukiyashika na wewe kuna jambo litatokea kama lilivyomtokea Ibrahim mpaka leo wewe unamjua. Na wewe kuna jambo litatokea. Sasa wewe la kwako limezuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu unasoma maandiko ya watu wengine, wewe ya kwako hayajaandikwa popote. Make hutaki kuacha vyote, hutaki kwa sababu ya wokovu, hutaki kuwa baba wa imani au mama wa imani. Umeona hiyo shida? Kwa nini hali hiyo inatokea? Kwa nini hali hiyo inatokea? Cha kwanza ni kwa sababu moyo wa Mungu sio sehemu ya kipaumbele chako. Sababu ingelikuwa kipaumbele chako, usingelitanguliza shida zako kwenye madhabahu. Ndio maana Yesu akasema mapenzi yako yatimizwe. Maana kipaumbele ni kuyafanya mapenzi ya Mungu kwanza. Ndicho kipaumbele. Ukishafanya mapenzi ya Mungu ndipo ya kwako yanafuata. Hasa simaanishi ufanye mapenzi ya Mungu huku ndani wako pia ukiwa na matamanio yako. Yaani unatakiwa haya uyasahau. Halafu uende mbele za Mungu. Halafu ukiwa mbele za Mungu, yale unayoyapenda wewe Mungu akufanyie yatakuja automatic. Somera sawa sawa. Yatakuja automatic. Sasa angalia, Mungu kwanza awasamehe sana, kwa sababu sijui ni kosa la nani. Mwanzilishi wa uasi huu mkubwa ni nani? Mwanzilishi wa uasi huu mkubwa ni nani? Nani aliyekudanganya kwamba Mungu anadhihakiwa? Nani aliyekudanganya? Na kwa nini unajua hautavuna unayoyapanda? Kwa nini hautajua? Kwa sababu anaposema utavuna utakayoyapanda. Sasa wakati unapanda shambani, wewe akili yako inakudanganya kwamba sio hayo mavuno utakayoyavuna. Kwa sababu kupanda ni huku, Kama umesikia injili ya kweli, ujue mbele yako kuna mambo mawili. Aidha uikubali au uikatae. Kwa hiyo apandavyo mtu ndivyo atakavyovuna. Ukiikubali umepanda, ukiikataa umepanda. Kwa hiyo utavuna kutokana na jinsi ulivyopanda. Kama ukikubali utavuna mema, na kama ukikataa utavuna yanayotokana na kukataa. Sasa katika hali hiyo na katika jambo hili unaweza ukajua kwa nini Tanzania manabii wa uongo ni wengi sana, na unaweza ukajua kwa nini Ulaya makanisa yanafungwa. Utajua sababu. Unajua kwa nini Ulaya makanisa yanafungwa. Unapoambiwa umedanganywa ni ili shetani ashindwe, ili tulipate kanisa. Maana anatanguliza uongo alafu baadaye analeta nguvu ya mauti. Wakati Eva anapewa elimu na yule nyoka, Eva kujua kwamba hiyo elimu anayopewa na nyoka itamuua yeye, itamuua mume wake, itaua watoto wake, itaua wajukuu. Mpaka leo watu wanakufa. Eva hakujua. Eva hakujua. Kifo kilipokuja hakuwa na uwezo wa kuzuia, mpaka Yesu alipoona vyema kuja kuikomboa dunia. Wakati unapokea elimu ya uongo, unakuwa hujui madhara yake. Unakuwa hujui madhara yake. Ndio maana unaweza ukaipokea kwa bidii zote. Ndio maana unaweza ukaipokea kwa mbwembwe zote. Lakini ni elimu ya uongo. Sasa nyuma ya elimu ya uongo kunakuwa na nguvu ya mauti. Ila kabla ya mauti inatangulizwa elimu ya uongo. Kwa nini manabii wa uongo wamekuwa na nguvu? Kwa nini wamekuwa na uwezo mkubwa? Ni kwa sababu shetani anataka kuleta mauti. Kabla hajaleta mauti, anaona ngoja kwanza nitangulize elimu hii itengeneze njia. Kwa hiyo anatanguliza elimu itengeneze njia. Anajua nikishatanguliza elimu nimemaliza kazi, ili itengeneze njia. Kwa hiyo elimu ukishaishika wewe ndio unakuwa jini. Yaani wewe ndio unakuwa msukule wenyewe. Maana wakati mwingine tunapokuwa tunaachilia mafundisho, tulitakiwa shetani akomenti mabaya. Alitakiwa shetani aipinge injili. Lakini matokeo yake tunapingwa na warokole, tunapingwa na Waromani na Wasabato na Wakristo na kila mtu. Mwachieni shetani ndo apinge. Usiwe mpinga Kristo wewe. Mwache shetani awe mpinga Kristo, wewe usimpinge Kristo. Usije ukavaa dhambi ambayo sio ya kwako.
Lakini kumbe wewe ulishauawa. Wewe ulishakufa. Shetani ndo anayeishi. Ulipewa elimu ya uongo ukafa. Kwa hiyo wewe sasa hivi ni maiti au ni mzimu au ni pepo linalotenda kazi za kuzimu likiwa lina mwili wa binadamu. Na kabla hujawa msukule tulikuonya mapema kwamba ndugu yetu, kwa ile neema ambayo Mungu ameiachilia inaonyesha wewe ni msukule. Wewe ukakataa, ukapinga kabisa kwa nguvu zote, ukapinga, ukapinga, ukasema haiwezekani, ukasema haiwezekani, mimi sio msukule, mimi sio mpinga Kristo, ukakataa. Lakini mbona unakuwa kwazo? Elimu inayotakiwa iwaendee watu walioko ulimwenguni, mbona wewe unaipinga? Je, si mpinga Kristo wewe? Sasa angalia, ikiwa watu wote wataufahamu ukweli na wakaijua kweli, unafikiri kuna mtu atabaki kwa manabii wa uongo? Unafikiri kuna mtu ataendelea kucheza wachezewa kwenye masinagogi? La, hakuna mtu atakayeendelea kucheza. Maana hata mnaoita Wakristo hawakuwaga Wakristo. Kwanza walianzia Israeli. Watu walikuwa wanasali kwenye dini ya Kiyahudi wakabadilika wakawa Wakristo. Haya, niambie, Yesu asingelikubali kufa msalabani, huo Ukristo mlionao mungeliupata wapi? Haya, wapinzani walikuwa wanampinga Yesu kipindi kile, unafikiri walikuwa wanawaza nini? Manake waliokuwa wanampinga Yesu walikuwa hawataki leo Ukristo uenee, walikuwa hawataki leo ziwepo nchi za Kikristo. Walimdhalau wakambeza kwa sababu hawakujua nguvu aliyokuja nayo. Katika ile hali ya kudharauliwa kwa Yesu, katika ile hali ya Yesu kufanya kazi kwa nguvu zote, huku akitukanwa, akibezwa, temewa mate, lengo lake ilikuwa ni ili Ukristo uwepo duniani. Lakini walikuwa wanampinga, walikuwa hawajui aina ya matokeo yatakayoenda kutokea duniani kupitia huduma yake, walikuwa hawaelewi. Lakini maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haya, waliokuwa wanapinga Yesu asipigwe, walitaka sisi tuponeje sasa? Tungelipona kwa kunywa panado? Haya, wewe ambaye leo unapinga uamsho, una comment kwa kupinga, wewe unajua uamsho umekuja kufanya nini? Wewe unajua uamsho umekuja kufanya nini? Wewe. Unajua uamsho umekuja kufanya nini hapa duniani? Unajua kitu ambacho huduma hii inataka kifanye duniani, wewe unakijua? Je, wewe si yule mwanamke aliyesema tumekutafuta usiku kucha siku tatu wala hatukuoni? Yesu akisema hamjui kwamba ilinipasa kuwa katika nyumba baba yangu? Sio wewe. Wewe una dawa ya wachungaji walioipoteza kanisa. Wewe una dawa ya maaskofu. Wewe una dawa ya mitume na manabii. Wewe Una dawa yao? Kama huna dawa yao, wewe unajua aina ya dawa itakayoachiliwa na uamsho mpaka manabii wasalende. Unajua kilichotokea Ukerewe wewe? Unajua kilichotokea Ukerewe? Unakijua wewe? Mpaka maaskofu na wachungaji wakapiga magoti wakasema tumepotea, tumepotea sisi. Una hiyo dawa. Unapopinga huduma hii na unapopinga mafunuo haya makubwa, una nini unachotaka kuiambia dunia? Unataka kuiambia dunia nini? Sasa narudia tena, narudia tena, elimu hii ndiyo Mungu aliyoiamuru ifundishwe duniani kote, awe mchungaji awe askofu. Elimu hii ndiyo iliyoamuliwa na mbingu ifundishwe duniani kote. Ndio maana Paulo akasema, akija mtu yeyote akawafundisha injili nyingine tofauti na ile niliyowafundisha, na alaaniwe. Kwa sababu ukishaambiwa Biblia ni kitabu cha harakati toka Adam, Musa, Abeli, Elia, Isaya, unaona ni wanajeshi, wafalme, manabii wanawafuata wafalme. Unaona Yohana akatoka mjini akaenda nyikani. Yesu akazaliwa naye shida tupu, mara akasulubiwa kafa, akaacha mitume wake nao wakajificha kwa hofu ya Wayahudi, wakatokapo baadaye wakafa na wenyewe vifo vibaya. Akaja Paulo naye akasema mambo yale yalikuwa faida kwangu na yaona kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, yeye akapotea. Mtume wa mwisho kufa Yohana, yeye akapelekwa Patmo akafa vizuri, akaona maono. Kwa nini wewe sio mwanaharakati wakati umebeba Biblia iliyojaa wanaharakati? Kwa nini wewe huna uharakati wowote? Wewe huna wanaharakati wa aina yeyote. Upo upo tu. Unakula unalala kazini, unakula unalala kazini, unakula unalala kazini. Yaani wewe usemi hivi, yaani kwa sababu wewe ukiwa na nyaraka za Paulo lakini husemi maneno aliyokuwa anayasema Paulo kwamba mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nahesabu kuwa kama mavi. Wewe huyasemi hayo, lakini nyaraka za Paulo unasema unasoma usiku na mchana. Mbona hapo usomi? Unakimbilia kumbukumbu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza sauti hii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kumbe sauti ya Mungu ni hii. Baada ya mambo hayo Mungu akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendaye. Aya, wewe unasikia sauti ya Bwana ni hii. Pokea gari, napokea. Pokea nyumba, napokea. Lakini sauti ya Mungu ilimwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee. Ikamwambia Paulo, nenda kwa mataifa lipeleke jina langu, ila kuna michongoma inakusubiria huko. Akamwambia Ezekiel, nenda kwa wana wa kuasi, lakini usio mwenye kuasi wewe. Akapelekwa. Yohana Mbatizaji alipozaliwa watu wakamwambia, wewe nenda nyikani, sina mpango uishi mjini wewe. Na siku ukitokea mjini unakufa. Herode anakuchinja kichwa. Unaona? Halafu wewe una starehe vizuri kabisa, maisha mazuri, ndoa safi, kajumba kako kazuri. Ya. Halafu na wewe una Biblia umeishika, umebeba kitabu kilichomwaga damu. Halafu wewe unatembea kwa amani.
Na cha kuongeza hapo na cha kuongeza hapo mtumishi Nabii Alpha kwamba unatembea kwa amani.
Sawa sawa. Sawa.
Na cha kuongeza hapo ni kwamba Yesu kwa kuonyesha harakati akasema katika nyumba moja, kwanza akasema nimekuja, msidhani kwa nimekuja kuleta amani duniani, bali upanga.
Sawa.
Nimekuja kutupa moto duniani. Nimekuja kumfitini mtu na mama, na baba yake. Mkwe na mkwewe mtu, binti na mamae. Na katika nyumba moja kutakuwa na watu watatu wamefarakana, wawili kwa mmoja, wawili kwa watatu.
Mafarakano.
Yaani wamefarakana, yaani mko watatu ila wawili hampatani na mmoja huyu naye, yani kwa ajili ya jina Lake, ambao ni moto, ni upanga.
Langu.
Sasa labda niseme hivi, hii hali ni kitu gani? Mtumishi wa Mungu Alpha Nabii, hapa watu wamefeki. Tukubaliane kwamba watu wamefeki experience iliyokuwa original. Bidhaa ilikuja original kutoka labda tuseme Switzerland au Uturuki au kutoka Thailand. Bidhaa ilitoka China ikiwa original. Niseme sasa, ilipofika kwa Watanzania wabongo wakafeki, lakini kule kiwandani bidhaa ilitoka original kabisa. Kwa mfano, aliteka mateka, akawapa wadamu vipawa, akaweka wengine kuwa mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti, walimu and so on. Sasa leo kuna feki, na hiki tunachokizungumza na ambacho umekisema kwa muda mrefu, kukosa harakati, ni kwa sababu hii ni feki iliyopo sokoni sasa hivi, imefekiwa, ila wame experience kwenye original na experience yao waliqualify kwamba alitumia nini kutengeneza hii pesa.
Sawa.
Kwa hiyo wakatengeneza pesa bandia, utume bandia, uinjilisti bandia, unabii, manabii bandia, wachungaji bandia, wamefeki. Ndio maana Bwana anatuambia silioni kanisa langu, maana hii feki ndio iko mjini, original haiko. Sasa original inapokuja, hawa walio chini ya hizi feki, washirika hawa na wafuasi wa hao wenye vipawa feki, wame experience feki, wamesikia mahubiri feki, wamejua wokovu ni huu, mwenendo wa kupata maisha ni huu. Kwa sababu hata aliposema nimewaweka kuwa wafalme na wafalme, mfalme si ni mtawala? Si unakuwa juu ya yote? Sasa mbona unaombeleza ombeleza? Yaani mbona mfalme unajikomba komba? Alafu unajikomba kwa shetani kwenye dunia. Unaona hiyo shida? Na ndio maana unaona hata ukisema mimi ni mfalme wanapata shida. Kwa sababu gani? Wamefeki. Yaani hawajui halisi ilivyo. Sasa kwa sababu hiyo tunakuja hapa. Yesu akawaambia siku ile, akasema siku ile nitaweka kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto. Angalia qualification Yesu anazozitaja. Nitawaambia ninyi njooni mliobarikiwa na Baba yangu, mlio mkono wa kuume, maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Kwa hiyo ulipokuwa unasema kwamba kule mwanzo kuna kitu tumekisema kwamba unapomwambia askofu uwe na upendo, uwe na amani kwa watu wote, na uwe utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Unapojaribu kumtafuta asiwe na uadui, wewe na moyo wa rehema, wasameane, wafutie watu madeni, kama unawe utarehemiwa. Acha mambo ya kijinga bana. Unanihubiri nini? Niambie habari za Israeli, kesho tunaenda Israeli sisi. Ndio hicho ndio uko unasema hapo. Tunakwenda Misri kukagua mapiramidi, kuona kutembelea mapiramidi, na tutabeba udongo wa pale Yesu alipokanyaga wakati anataka kupaa. Tutauleta kanisani na wote mtauchangia 100,000 moja. Tutaweka kwenye bahasha kidogo kidogo angalau upate punje, ukaweke kwenye ardhi ya nyumbani kwako ambao unataka kujenga nyumba. Unaona hiyo fake. Sasa original unapozungumza vile vya ndani, toeni sadaka vile vya ndani, rehema, adili na imani. Wanakuambia sister toa bizari na mchicha na mnana. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio ambacho Yesu aliwaambia Mafarisayo. Lakini nataka mkajifunze maneno haya. Nataka rehema wala si sadaka. Unaona hiyo kona iko katika Hosea sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Hao jamaa wakakataa rehema wakaitupa nje. Wakakataa huruma wakaitupa nje. Ndio maana sasa tunapoambia watu wawekeze sadaka kwa ajili ya kuihubiri injili ya uamsho, ili injili ya uamsho ina harakati, hawataki. Kwa sababu nini? Huwa wanaambiwa toa ili ubarikiwe, toa ili uende Ulaya, toa mwanao faulu mitihani.
Unaona, hawajui kutoa kwa maana ya kuacha vyote na kuuza vyote walivyo navyo ili wao wapatwe. Yesu awapate, na lile kusudi la Mungu lipate kuwapata, lile kusudi liwapate. Hawataki kusudi kwa liwapate. Sasa nirudi hapa. Niache hapo sasa. Nije hapa pengine sisi tunasema tuna anga, kwa sababu hata kama tukifuata muda wako kwamba umelala au utaamka, sababu hata huko nyuma ulipokuwa mchana pia ukuelewaga tu. Kwa hiyo sisi hatusemi na wewe, ila tunasema na giza lako lililokufanya ulale. Naona ndugu zangu, acha niwaeleze neno moja. Mungu anakuwa Mungu Bwana kwa aliyekubali Mungu awe Mungu kwake.
Sawa sawa
Aliyekubali awe Mungu kwake. Tena ni Mungu mwenye neema mno. Sasa aka kamgomo, wote walioingia kwenye kamgomo walipelekwa Babeli. Wote walioingia kwenye kamgomo. Ndio maana tunapokuja kuona hata taifa letu pamoja na mataifa mengine, tunaona matokeo kwa jinsi ya nje, lakini kuna harakati huko nyuma zilifanyika zikapingwa, ambazo harakati hizo zingezuia ushoga leo, zingezuia usagaji na ulawiti na mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo. Lakini kuna harakati zilikataliwa huko nyuma.
sawa sawa
Zilipokataliwa hawakujua kwamba tukikataa hizi harakati tutavuna matokeo gani. Niishie hapo. Niishie hapo. Sasa kwa sababu hiyo watu wanaishi kwa kuediti yale ambayo kwa hayo wametuhumiwa. Yaani wewe unasafisha chumba ambacho uko gerezani. Yaani unafagia na kufua nguo za gerezani, bado haujawekwa huru. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wakakataa, wakasema sisi sio watumwa. Lakini utumwa wao, maneno yao wakasema sio watumwa, haimaanishi kwamba sio watumwa. Ni kweli mko kwenye mambo ya kujitakasa, lakini mko kwenye gereza. Ni kweli mnafua shuka, lakini mnafua shuka za gerezani. Ni kweli mnafanya ibada, lakini ni ibada za mashetani. Ni kweli mnatoa sadaka, lakini mnakula sanamu, mnakula vyakula vya sanamu. Ni kweli mnataka kubarikiwa, lakini vitu mlivyo navyo ni vya kahaba. Yule Babeli mji mkuu, kahaba, mama wa makahaba. Mwenendo wa hali mlionayo. Ndio maana siku moja Nabii Alfa aliwaambia hivi, kwa nini nyinyi hamtaki kuwa wafalme na makuhani ili mpate kumiliki? Kwa nini? Ndio maana tukawa tunazungumza mchana hapa kwamba leo hii ulisema kitu kimoja, nikukumbushe ili tukifunge hicho.
sawa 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 sawa.
Twende tukafungie hapo. Ukasema hivi, leo hii unajua hakuna kiongozi yoyote duniani wa serikali anayeweza kwenda kumiliki hapo bila kuwa mchawi. Kwa nini? Mungu hawezi kuwa Mungu kwao ili awe ngao na ngome, ngao na kigao kwao. Mungu akamwambia Joshua, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakuwa ngao na kigao, uwe shujaa na hodari, upate kuwarithisha hawa watu nchi. Sasa leo tunapata viongozi ambao wanakwenda kuua albino, wanatoa makafara, wanakuwa wachawi, ndipo wana kwenye viti kumiliki.
Alafu wanataka wakufanyie mambo mazuri,
Alafu wewe unatumaini kitu kwao chema,
wakati yule albino hawakumfanyia mazuri.
wakati albino hakumfanyia mazuri. Unaona shida tulio nayo. Sasa leo tumefungua msimu mpya. Live, tuko live chat hapa, tuko kwenye live na live hii ni ya mkesha. Na nikwambie hivi, kama tuna stream live kwa kuzindua msimu mpya wa saba, Yesu Anataka kustream ndani yako. Yesu anataka kufanya kuwa alete live ya mbinguni ndani yako. Yani wewe ndio lile anga. Yeye anafanya makao ndani yako. Anataka wewe utawale pamoja naye, uketishwe pamoja naye. Usiwe mtu goigoi tena, usiwe dhaifu tena. Kati ya wewe na Yesu kusiwe na bonde. Sasa mashujaa wa Bwana mko wapi? Mlio tayari kuingia kwenye harakati mko wapi?
Yes, Lord.
Mashujaa wa Bwana mlio tayari kuingia kwenye harakati mko wapi?
Yes.
Na kwa nini mkijidhania kuwa mmepatikana mnaanza kupiga simu za kutoa historia ili mtatuliwe kwanza matatizo yenu, kwamba mtumishi niondolee kwanza matatizo yangu ndipo ndio mwanaharakati?
Rako.
Kwa sababu matatizo ulioyaingia na ukilikubali hili neno yataondoka kwa zile harakati. Kwa sababu huyu mwanamke aliyekuwa kahaba Msamaria, hakuna mtu aliyefanya kuwa mwinjilisti, ila ni kumwambia tu kwamba nenda kamwite mmeo. Akasema kumbe wewe ni nabii. Ayeyeyeyeye, ngoja nikimbie. Akakimbia, akaenda kuambia watu, akaanza harakati za kuambia watu, njooni wasikilizeni Tengwa na Alfa, wamepewa ujumbe kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sasa usiseme kwani watumishi wengine hawapo. Umesema wewe, kwa sababu hata Yesu naye alifananishwa na wengine waliokuwepo.
Sababu kama wangekuwepo wangekuwa wameshasema tupo.
Wangesema tupo.
Lakini kwa nini wewe unawasemea?
Kwa nini unawasemea?
Sababu andike waje wenyewe. Alafu tuwaulize maswali. Sasa wenyewe wanakutuma wewe.
Tena hawajakutuma. Yaani wewe umejituma kuwasemea watu wasiojulikana. Ndugu zangu, hii hali ni ngumu sana. Ni wasi kwa jina la Bwana. Kila mmoja aangalie ndani yake. Hebu angalia ndani yako. Ndani yako. Angalia ndani yako. Mungu amemfanya mwanadamu mkamilifu.
Yes, Lord.
Ukamilifu wote uko ndani yako.
Raka ropoteke.
Lakini kwa kuwa umeacha ndani, ukaenda mbali, umetanga, umetengeneza mwendo na safari zisizokuwa na maana.
Yes.
Rudi ndani yako. Huko unakokwenda ni kifoni. Unaenda kifoni mwanangu.
Loko tilikomere.
Unaenda kifoni mwanangu.
Rokosi.
Ninakuona unaenda kifoni. Unaenda mautini.
Riko pesekindi.
Watu wote walioanzisha safari ya kwenda huko hawafiki.
Rakote sikara.
Kuna giza nene.
Riko.
Njia ile ni pana, inabeba wengi.
Rando.
Na mlango ni mpana, unabeba wengi.
Rako.
Lakini njia imesonga, nayo ni nyembamba iendayo uzimani.
Lendere.
Nao waionao ni wachache, waionao.
Koraba.
Nataka leo uione.
Riko rande.
Ni ya wachache.
Roko soko.
Wako wapi wachache waione? Wako wapi?
Teke.
Wa baba wachache, sio ya wengi.
Leke. Ndererika.
Wako wapi wa mama wachache waione?
Roko sekerinde.
Wako wapi wachache?
Riko sika.
Yule baba tajiri hakuiona njia, akaenda kwa huzuni, maana alikuwa na mali nyingi.
Ropo sika. Roto reke.
Juzi niliwaambia kuokoka, jambo la kwanza ni kujiacha wewe na kuacha watu wako na ndugu zako na vitu vyako vyote, kisha njoo.
Roko sika rande. Kopesi. Roko shete. Yes, Lord. Yes, Lord.
Lazima ufuate kanuni ya hiyo shule ya Yesu.
Rika.
Kadhalika asiacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Riko posi.
Hiyo ni lazima.
Roko shete.
Hatuna maneno ya kuwafanya nyinyi mjiliwaze.
Yes, Lord.
Hatuna maneno ya kuwaliwaza.
Kopesi kandaba.
Akawaambia, akawageukia Yesu akawaambia, Mtu akija kwangu na amchukie baba yake na mama yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Yarabi ikopesi. Lekaterika.
Hawezi kumchukia mtu ambaye hawezi kumchukia mke wake na watoto wake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Lakandere ra. Roko sheko. Likarabosika.
Asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu na kuikana nafsi yake na kuichukia nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Sekerika. Roko seke. Roko. Yes, Lord. Rika.
Na akaonyesha tena, ukishafanya hayo lazima ukae chini upige gharama.
Sika. Yo. Rinda.
Lazima uwe mwana mahesabu kwenye wokovu. Ni mfalme gani aendaye vitani kupigana na jeshi la watu 20,000 ili hali yeye ana jeshi la watu 10,000? Na ikiona hawezi, hutaka barua, huandika barua, sharti za amani zifanyike. Ni mtu gani mpumbavu anataka kujenga nyumba yake asiyeketi kwanza na kufanya mahesabu kwamba anayo nguvu ya kumaliza, na akiona hawezi, asije akaupiga msingi akawa na nguvu ya kumalizia, na watu waonao wakamcheka.
Yes.
Yesu akafadhalisha wokovu.
Yande.
Ni gharama kama hiyo.
Yande.
Keti chini, hesabu gharama.
Rekesa.
Kama lingekuwa ni jambo rahisi kama hilo, njoo pokea muujiza wako, njoo pokea uponyaji wako, ingekuwa rahisi namna hiyo, Yesu asingesema maneno ya namna hiyo ya gharama.
Rika.
Hii gharama imetoka wapi? Kama ni rahisi, gharama imetoka wapi?
Loko renderi.
Niambieni.
Lo.
Ile Luka 14:33 inasema hivi, kadhalika mtu asiacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Mose. Mose.
Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Akote po.
Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Landel.
Angalia, unatiwa chumvi kwa moto.
Liko pe.
Dunia imekutia jeraha, una kidonda ndugu, unatakiwa utiwe chumvi kwa moto kwenye kidonda ndugu.
Kote. Pote.
Siwezi kukupaka paka mafuta tu ili hali ndani kumeoza. Lazima nikutie chumvi kwa moto, kidonda kipone ndani.
Oseke.
Vidonda vya majeraha, upanga ulipita ukakukata, ulikatwa na mchungaji wako.
Lokos.
Injili haina rehema hiyo, haina uponyaji.
Lord. Lopo.
Imekuvuruga vuruga, imekukatakata huko, imekuharibu haribu, hata utamaniki tena.
Rekesika.
Lakini Yesu anasema njoo mwanangu, ulipo nipo, fungua moyo niingie.
Yes. Yes.
Fungua, toka kwenye nchi ya ufikirani, toka kwenye nchi ya mawazoni, nchi ya kwenye fikra iache nchi ya fikra. Ninakusii, ondoka kwenye nchi ya fikra, ondoka kwenye nchi ya mawazoni, ondoka kwenye mwendo.
Liko.
Usiwe na safari ya kurudi Misri. Mwokozi wako Yesu yu hai, ametangaza msimu mpya.
Lenderebo sekeri. Landere. Kaladasa.
Msimu mpya umetangazwa, umetangazwa kwa watu wa Afrika, umetangazwa kwa walio juu ya nchi, umetangazwa ulimwenguni kote, walioko mabara yote, kaskazini Amerika, kaskazini Korea, Korea Kusini, Korea China huko Malaysia, Japani, Kurusi, wapi India, mabara yote, Afrika yote, Kenya, Uganda, Malaysia, kote, Japan, wapi huko, wapi Zambia, mabara yote, nchi zote.
Loko konde. Risiko. Loko karabo. Ndorobo sekeri. Kope kanda. Kote ndorobo. Riko.
Yesu ametangaza kwamba injili hii imfikie kila mtu na kila kiumbe kipate kutubu.
Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Na mimi naipeleka injili hii kwenu, inakuja kama moto na kama umeme.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Msiposikia sauti hii na kugeuka, sikiliza, hakuna atakayeponyoka kwenye njaa inayokuja.
Lesi Lopez Ropo sika resi ko she
Bwana ametangaza njaa ya miaka 3 kuipata dunia yote.
andere sekeri riko
Mtatamani kula watoto wenu kama msipojipanga kumtumikia Bwana.
sekeri.
Watanzania, iponyeni nchi yenu. Msipojipanga kulibeba sanduku la agano, kwamba msimu huu sisi tuko upande wa Bwana na upande wa sanduku lake, kumtumikia yeye na kuacha mambo yote na kuwekeza sadaka zetu na vitu vyote vyote tumpe Bwana.
Ondorobo.
Tutakwenda na watoto wetu na wake zetu kumtumikia Bwana. Sasa anaposema kuacha ni kuwafanya wawe sadaka. Anaposema kuacha anamaanisha vitu vyote kuwa sadaka. Watoto wawe sadaka, mume wako awe sadaka, mke wako awe sadaka, nyumba yako iwe sadaka, kazi yako iwe sadaka, kila kitu kiwe sadaka.
Yes. Yes, Lord. Yes. Yes. Loko
Ndiyo maana ya kuacha.
Lesiko Landa rabo seke.
Nataka niwaambie maseneta mlio katika huduma ya uamsho, msinitaabishe. Nimekwisha kuwagawia kazi. Bwana amekwisha kuwagawia kazi kwa mkono ulio hodari, na agizo nitoalo mimi ni Bwana ndiye asemaye. Wewe unamwona mwanadamu, Bwana ndiye akuagizaye mwanangu. Angalia makabila 12 ya Israeli, kila kabila lilikuwa na kazi yake. Kila kabila lilikuwa na kazi yake.
Yes.
Yuda ataitwa sifa za Mungu, apate kumwimbia Bwana.
Yes, Lord.
Angalia Lawi, uwe kuhani, utanitumikia. Yusufu ni mti mwororo, watu wataketi kwenye uvuli wake. Benjamini, pigana vita. Angalia Mungu alivyokuwa anagawa kazi. Leo ninagawa kazi kwa maseneta. Unaambiwa wewe kazi yako ni hii, lakini unaifanya kwa muda mpaka tena upigiwe simu. Kuna uhitaji unatakiwa hapa kwa ajili ya kamera, kwa ajili ya vifaa fulani. Alafu ukipigiwa unatafuta, unapata, unatuma. Alafu ukiachwa hufanyi. Alafu unajua kabisa hiyo ndio ofisi yako. Eti kuomboleza na kulia mpaka nikuhimize. Nani anaweza kuhimizwa mtu kwa machozi? Mbona ukifiwa ufundishwi kulia? Kwa nini kuomboleza kwa ajili ya kusudi la Bwana mpaka tukuhimize? Kwa nini kutoa sadaka mpaka nikupigie simu? Kwa nini usifanye kwa Bwana? Maana ukijua kabisa kwamba maisha yetu ni sadaka na sisi tumejitoa kwa Bwana kumtumikia, na kwa sababu hiyo tunapokuwa tukitumika, vitu vyote vitolewavyo ni kwa ajili ya kusudi la Bwana. Vitu vyote vitolewavyo sadaka ni ili injili iende. Mkijua kabisa hatutafuti vitu vyetu wenyewe, ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba sisi tulikuwa na nguvu. Huyu mtumishi alikuwa ni mwalimu anapata mshahara. Mimi nilikuwa engineer wa majengo na kampuni yangu ya Barubi Construction. Mlijua kabisa uhodari wangu na ushujaa wangu. Sikuwa mhitaji. Na uhitaji tulio nao si kwa ajili ya nafsi zetu, ni kwa ajili ya injili. Hakuna sadaka inayotumika nje ya kusudi la Bwana. Tukila twala kwa Bwana, tukivaa twavaa kwa Bwana, tukihubiri kwa ajili ya Bwana. Kila tufanyalo ni kwa ajili yake, ili mambo yote yatendeke kwa ajili ya kusudi lake. Mahali hapa ofisini ni kwa ajili ya Bwana. Sasa nawaambia maseneta, acheni kulala usingizi. Kila mmoja ashike kipande chake alichopewa na Bwana, akifanye kwa uaminifu. Ikiwa ni kwa ukarimu, tuwemo. Ikiwa ni maombezi kwa ajili ya kusudi la Mungu liende ulimwenguni ili wafikie kondoo wake, tuwemo. Ikiwa ni machozi na maombolezo, tuwemo. Ikiwa ni waimbaji, usihimizwe, tuwemo. Wale waliobeba sanduku kwa ajili ya kutoa sadaka ili injili iende, tuwemo. Usisubiri upigiwe simu ndipo ufanye. Ni laana, ni laana kubwa. Beba kama mtu mmoja, ukijua kwamba tunayo nchi idumuyo na makao yadumuyo sana.
Yes.
Wako wapi waliolala mauti? Wako wapi waliolala, walioacha miliki za dunia hii na utajiri na fahari yote wameiacha?
Oh,
Wako wapi wapate kuzimiliki mali zao? Nyie mliokufa mkaacha mali, njooni basi huku mzimiliki tena kama mnaweza. Kama mnaweza.
oh, Sakara.
Kama unaweza kujifanya hata ukucha mmoja, hebu rudi basi.
Locus.
Yesu akasema, mtu atakayeacha mali, mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili atapewa mara 100. Kumbe unapotoa sadaka kwa ajili ya kusudi, huko ndio kuacha. Utapewa mara 100, ni ya kwako.
Yes.
Usitaki uje kujuta utakapoona injili ya ufalme huu imekuwa kubwa, na wewe ukitaka kuingia ukashangaa nafasi inakuwa haipo, wala huwezi kusikilizwa. Utajitahidi kurudi kutafuta nafasi, kumbe ulizuiliwa. Maana ukujua kwamba wakati Petro amesimama pale hekaluni anakusanya zile sadaka, ndio kilikuwa kifo cha Anania na Safira mkewe. Kumbe kifo chao kilikuwa kimefika.
Kupitia sadaka. Pengine na wewe kifo chako kiko kwenye sadaka. Sitaki ufe kwa sababu umetia mgomo kumtolea Bwana. Kila mmoja ajitafakari tena na ajihoji mwenyewe kwamba ana uwezo wa kutembea na Bwana, na kama hawezi asilitaabishe kwa sanduku la agano kwa maneno mengi yasiyokuwa na maana. Mungu awabariki.
Yes, Lord.
Karibu. Kama una neno la kutia neno, kama una basi.
Watu wanaelewa na hakuna mbadala wa hilo neno, afu ukafikiri utakuwa salama. Karibuni sana kwenye ufalme huu uliokuja duniani. Karibuni sana kwenye injili hii ambayo dunia ilifikiri haipo, lakini injili ipo, na kwa majira yaliyokubalika na kwa msimu wa ukamilifu, msimu mpya sasa imeletwa kwenu. Sasa wewe uliyeipokea, neema iko juu yako. Wewe ambaye hutaipokea, endelea kuwa hapo hapo. Injili ndio imeshakuja duniani. Mbarikiwe sana. Amen.
Labda kwa wale ambao mshatoka hewani, tupo. Kwa wale ambao ni watazamaji wapya wa Tengwa TV, kwa wale ambao ni watazamaji wapya wa Tengwa TV na unataka kuwa mshirika wa wito wa mbinguni, kuwa pateka, mnataka kuwa partakers kwa wito huu, wale ambao mnataka kuwa partakers, wewe ambao unataka kuwa pateka wa wito wa mbinguni, na kusihi kwa jina la Yesu, namba ambazo unaziona kwenye klipu hiyo sio za kupiga simu, ni namba za kuchangia sadaka kwa ajili ya kupeleka ili kusudi la Mungu. Hiyo namba unayoiona hapo, namba unayoziona hapo ni namba kwa ajili ya sadaka, sio za kupiga simu. Namba ya kupiga simu ambayo utapiga simu na utapokelewa vizuri. Ninaomba nitaje hapa ili uwe na kalamu na daftari na uiandike na usiiache wala usiitupe chini kuiandika. Namba ya kuwasiliana katika msimu mpya. Nataka nikuonyeshe namba ya kuwasiliana na sisi katika huu msimu mpya. Ninakutajia hapa upate kuiandika, na kwa namba hiyo utaweza kusikilizwa na kupata huduma na maelekezo ya kadha wa kadha ambayo utahitaji ikiwa unataka kujiunga na magrupu tulio nayo, ikiwa unataka kuwa seneta wa kushika mkoa mmojawapo, na ikiwa unatamani kuipeleka injili hii kwa sadaka yako, namba za sadaka hizi hapo. Lakini namba ya kupiga simu ni 0766 182 718. Namba ya kupiga simu katika msimu huu mpya upate kusikilizwa na kuhudumiwa ni moja tu, ni 0766 182 718. Hii namba ukipiga utapokelewa na seneta mkuu au kiongozi mkuu ambaye yeye ni seneta mkuu, kiongozi wa maseneta ulimwenguni, anaitwa Agnes Bruno. Yeye atakupokea na atakupa ukarimu wa haja yako. Narudia tena namba hiyo, naomba iwekwe hapo kwenye klipu, 0766, namba ya mawasiliano. Andika kabisa namba ya mawasiliano. Namba ya mawasiliano 0766 182 718, yani 0766 182 718. Hiyo moja tu inatosha. Namba zingine sio za kupiga, ni namba za kutoa sadaka. Kuna namba ya Vodacom iko hapo kwa wale ambao msijui kusoma na kuandika, unaweza ukaisikia, ni 0 760 0760 200 300. Hiyo ni Vodacom, na 0773 150 150, hiyo ni Tigo. 0760 200 300 namba ya Vodacom kwa ajili ya sadaka, sio ya kupiga simu, ni ya sadaka. Na Tigo ni 0773 150 150, hiyo ni namba ya Tigo Pesa kwa ajili ya sadaka. Namba nyingine ya akaunti ya CRDB na NMB ziko hapo. Ikiwa unataka kutoa sadaka yako na sadaka yako ifanye kazi ya Injili. Kumbuka ni sadaka kwa ajili ya Injili. Yesu akasema mtu atakaye nitolea mimi au Injili, yeye na Injili, Yesu na Injili. Sasa sio kila mahali Injili inahubiriwa na sio kila mahali Yesu yupo, ila yupo kila mahali, lakini sio kila mahali yupo. Namba za sadaka ni hizi hapo za akaunti ya benki ya NMB na CRDB, na namba za Vodacom na Tigo ni hizo nilizokutajia. Mungu apate kuwabariki sana sana. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.